Vatican oye! Tunataka cheki. Unaona hata ule ako pale kwa barabara hata asikii. Vatican oye! Hapo sasa, kwanza nasema asante kwa siku hii ya leo. Ilipopangwa nilijua, ilipoandaliwa nilijua. Sisi wana Westlands Division, tunajiita division. Lengo letu moja ni lazima tuwe kitu kimoja. Mengi yamesemwa, licha ya kwamba tuko mirengo tofauti, lakini umoja wetu ndio kitu cha maana, si ndio? Nikiwa Loresho, nikiwa Vatican, kuna pale chini ukisoma kwa ile nini ya Leopards inasemaje? Hapo juu ours, alafu pale chini inasemanga aje kwa ile lugha yetu? Obulalana, kumaanisha tuko kitu kimoja, si ndio? Alafu bwana chairman amesema, wacha ni chairman amesema kuna transfer inaendelea, si ndio? Watu wana sign hata ya fans, hata ya members, to recruit members zaidi, sawa? Hapana, siwezi ama hiyo ni maneno yako. So kwa niaba ya Loresho branch niko na members wangu ambao nimetembea nao, wako pale nyuma, wainue tu mkono. Niko na treasurer yako pale nyuma. Chairman angeweza fika kwa ajili ya shughuli za kibinafsi, lakini niko hapa kwa niaba ya chairman. So nafikiria tutazidi kuwa pamoja kama wana Westlands, si ndio? Si ndio? Tuko pamoja.
FC oye! FC oye! Vatican oye! Vatican oye! Leo ni siku yenu, si ndio? Leo ni siku viongozi wetu ofisi ya Vatican, maanake leo ndio siku yenu, members wa Vatican, leo ni siku yenu. Ofisi ya NEC ambayo iko, wageni ambao wametutembelea hapa, fellow chairman, hamjamboni? Hamjamboni tena. Kwa majina naitwa Soldeba, mimi ndio chairman AFC Leopards Kayole chapter. Pokeeni salamu, manake haikuwa rahisi sisi kufika hapa. Imekuwa na shughuli fulani ambayo ilikuwa imetulegeza moyo, lakini kwa ajili ya ABCD tukasema tuko pamoja. And when we see branches coming up like this, tunabakia tuna appreciate, manake numbers zina grow in AFC Leopards na tunabakia hizo numbers. Hata kama napenda challenge ya chairman wenyu, yeye husema kwamba tuwe na wale members wa kawaida, lakini pia tuweze kuvutia wageni wazidi kuingia ndani yetu in terms of adding numbers. And then kitu kingine amenifurahisha pia, there's mambo na digitalization, mambo na kuadapt muundo wa kimsingi saizi. Nikawa nimemwibia kwa ajili ya account zenyu na vitu kadhaa kadhaa ambazo tumeweza kufanya kule chapter, na tukasema kwamba you better borrow leave, of which ni na imani ya kwamba Bwana Kivaya amefanya kazi kubwa, and this event marks a very very good moment kwa ajili ya watu wa Vatican. Asanteni sana kwa kunisikiza na muendelee kufurahia siku yenu, si ni kweli? Asanteni sana.
Nashukuru sana kufika Vatican. Wana Vatican tuko pamoja kweli? Wanaingia kwa jumla tuko pamoja. Furaha.
Narudisha kwenyu na kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa kufika hapa, kutupa uhai na kutuweka pamoja kwa niaba ya FC kutukutanisha pamoja, lazima tushukuru. Kama si Ingwe hatungekuwa pamoja hivi. Umoja wetu tuendelee nao kama kawaida. Tunapopitana kwa sherehe kama hizi tuje, isiwe ni matanga, isiwe ni nini, hata harusi tunaitana, sisi ni jamii moja. Na furaha sana kwa kulaunch Vatican kulaunch branch yao. Hii inaonyesha mambo yanaendelea kuwa mazuri na branch zingine zizaliwe ndani ya Vatican, kusiwe na ubaya. Mimi ni Musa Ismail, kila mtu ananijua. Musa Tol, Amani Woodley chairman. Mengi yamesemwa kuhusiana na mambo ya timu. Tafadhalini msichukulie kwa ubaya. Hii timu inataka usaidizi wenyu. Timu ni yetu. Timu si ya NEC. Tafadhalini. Hiyo siasa tunayo kwa mitandao, tupunguzeni watoto wetu. Tupunguzeni, tuchangieni timu tafadhalini. Tuache kuangalia oh, sijui nini ilitendeka. Leo timu ikienda chini, timu sio Shikanda tena nayo. Ni sisi tutaumia. Timu ni yetu ndani ya moyo wetu, tumeibeba. So tusianze kupiga vita timu tukianza sema oh, pesa ilienda wapi, ilifanywa nini? Corona imetokea, mumeona.
Timu ilikuwa inapata pesa kidogo kutoka kwa BetSafe. Kila mtu anakubali. 40 ilikuwa itoshi. Tena ukate 40 ije 27. Na mahitaji ya AFC ni zaidi ya hiyo hata 40. Leo tunaanza ku question wati walipeleka pesa wapi? Na stadium yenyewe hatuendi stadium, hakuna gate collection, hatuna income yoyote ambayo tangible inaweza sustain team. Lazima tuangalie hapo kitu kidogo, na msiangalie sana machema ndio wakaogelea mwanzo sema oh, walitumia pesa Ingwe. Iko ndani ya roho yangu, lazima nitoe. Kule tu sisi ndo tulijigharamia wenyewe. Na hiyo kugharamika hii kwanza leo tuseme tulitoa pesa, tulianza mchango kutoka nyuma na tukalipia kitambo. So ilikuwa ni lazima twende tu. Hakuna pesa Ingwe pale hata sumuni tulitumia tafadhalini. Tusipige siasa kama hujui kitu. Tafadhali uliza uambiwe. Poleni, poleni kwa kufika kuchelewa, lakini tuko pamoja. Tuamshane, tushikane, tuinue Ingwe tafadhalini. Sawa?
Tia, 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 tia. Wala huwa ile. Wala huwa roha tia wala tashina. Ime. Wala. Churu, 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 churu. Wala.
Chairman wetu, nimekukaribisha kwa heshima kubwa, na ni heshima kubwa kwa kusikia kutoka hii branch ya Vatican through the chair who is very hardworking chair, sababu yeye anajua kutafuta wafuasi. Alinipigia simu akaniambia, "Mheshimiwa, tunataka ujoin our branch." When I joined the branch, nashukuru members mlinikaribisha kwa shangwe na vigelegele. Hata mahali ilikuwa usiku, unajua masaa ya usiku, masaa 4 hapo saa 3 kazi, masaa ya mama, lakini nilisongesha hiyo kamba kidogo, hata mama akanikasirikia kidogo, nikaanza kufollow the comments. So thank you so much. Our treasurer, Mr. Chichi, tena nakukaribisha kwa heshima. Machairman wote wa various branches, najua mnafanya kazi kama hii branch inafanya. Namkaribisha tena katika Kangemi pamoja na members na wageni wetu, karibuni. Yangu ilikuwa machache, na kabla niende juu kuna kijana mmoja hapa ambaye tunafanya kazi na yuko kaunti, hatapata nafasi, nikishapeana chama mkubwa hatapata. Ningependa nimsimamishe tu, ni Human Resource Director huko.
Hapa kuna branch yeye ni patron inaitwa Vatican. Akaniambia kuja salamia watu wangu. Na mimi nikamwambia hapa mahali nimewahi kuwa hapa nikiomba kura hapa chini, si ndio? Sasa nikamwambia hiyo area mimi najua. Hata amenipatia direction, hapo kwa Bongo kwa Panga branch napanda stairs najua. So mimi najua na ninashukuru mheshimiwa kunialika na nimejua nimekuja hapa karibu hao watu wote nawajua. Sasa mimi nashukuru sana. Najua ile wakati ikifika tutaongea. Najua machairmans wako na kila mtu yuko na hii AFC vile nimemwambia lazima tuisuku. Sisi hatuwezi kubali hii timu iende chini. Ule mwenye anataka kwenda Vihiga United, Vihiga Bullets, hiyo ingine Tusker, barabara iko wapi? Open. Chama usiogope kurelease ule mchezaji anataka kwenda. Mimi niliambia juzi mtu town, mtupatie hii basi tuende tutoke naye Nairobi mpaka Bungoma, Kakamega, Vihiga. Vijana watajaa kwa hiyo gari vile exchange waliingia na timu ikacheza. Ndio kweli? Sisi hatuwezi shukuzwa na kila mtu. Hiyo mimi najua na ofisi kama nyinyi hamtasema sisi tutawaambia. Mahali iko lazima ujue maana ya AFC Leopards. Ukivaa hiyo jezi ukienda kucheza 90 minutes, tafadhali tusaidie. So hiyo wakati ikifika tutaongea. Mimi nashukuru mheshimiwa kwa.
Kwa sababu tunafanya na yeye kazi na nyinyi mko na bahati, wacha nimwambie ukweli. Tulikuwa tunataka kufungua branch ya assembly, mimi, yeye na Stanzo na wengine. So, Vatican wako na bahati. Kitu ya pili, acha nimwambie, singejua kama chair atasema, lakini saa zingine sisi tunapata usaidizi, tunakuwa na shida shida kidogo. Na juzi club ilikuwa inataka maneno ya kumwagilia kiwanja maji. Nikaambia CEO andika barua ulete. Barua nikaifikisha kwa account secretary. Nikatafuta huyu mheshimiwa, nikapigia Stazo simu, nikapigia mheshimiwa Munga, nilipigia MCAs wote wa Luhya. Kaambia kama hamtaki timu ianguke, pigia account secretary mara moja, aruhusu maji ende mwagilie kwa kiwanja. Na yeye alitoa simu immediately. Stanzo pia akapiga. So mimi naona tukiungana na tusaidiane tunaweza enda mbele. Si ni ukweli? Na county secretary alisema kama mna mahitaji mengine muende. Alisema, mimi nilisikia na ninajua uliambiwa, kama hukuambiwa acha nikwambie. Alisema, na kama hujui mlango yake kuja sisi tukupeleke. Kwa sababu EFC huwezi rule peke yako. Lazima mfanye kama team. So mimi naomba hii branch tafadhali, vile mmeregister hivi, turegister pia kwa national office, tushikane, tusukume hii team. Kwa vile chair najua wakati utakuja kuongea utaongea maneno ya harambee. Tafadhali, hiyo ndio mimi nataka tuangalie. Hapo tu. Sawa sawa. Tuchange kidogo kidogo ili timu isimame. Asante sana.
Thank you so much. Sasa nimechukua ushukani ya patron na nitamsii members in case kuna we have any contribution, lazima kila mtu mchange pesa kulingana na vile branch imesema. Kuna wale hawachangi, kuna wale hawasaidii wengine. Lazima tukae pamoja tusongeshe branch mbele. Ya mwisho nikimalizia, taongea siasa kidogo. Mwanasiasa hawezi kaa chini bila kutamka kidogo. Saa hii narudisha shukrani kwa wale mko hapa mlinichagua kama mheshimiwa wenu, na mimi nasema nitamfanyia kazi vile mnataka. Nafikiri hata mnaona maendeleo. Kangemi si mmeona? Iko? Yes, nimeleta maendeleo for the 2 years nimefanya kazi. Nimesikia treasurer amesema sina kitambi. Hii kitambi wengi mnajua ilipotelea wapi. Si mnaelewa? Lakini imeanza kurudi. Kwa hivyo tusimame pamoja kama mandugu. Si ni ukweli? Mko hapa Baluhya khubolanga bikhola bakhola bari. Bikhola bakhola bari. Emba khulomba shindu sheru. Saa hii wale mko hapa. Sijui chairman. Sijui hii drinks mtu anajilipia ama ilikuwa kwa budget. Juu I wanted to buy some drinks for my people. Yes. So that haya, asante. So that hata wajue baba akiingia nyumbani hakuna njaa tena. Njaa imeisha. Ni hayo tu, nitatoa 15,000 shillings. Nitapatia chairman saa hii ili aweze kununulia members na wale mko hapa kinywaji. Now it is my humble duty to welcome our chairman.
Hapo sasa.
Mundu wingana khalole, wa khalole bana wa khalole. Kana ingana mesh.
Wakhalole, khalole, wakhalole, yundi wakhalole. Wakhalole, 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 banda wakhalole. Oi. Mundu ingana shikanda, wakhalole mundu wakhalole, wakhalole mundu wakhalole. Shikanda, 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 ingana shikanda, wakhalole ingana ngane shikanda, wakhalole shikanda, wakhalole, wakhalole mundu wakhalole. Thank you so much. Welcome, Chairman. Thank you.
Leo ni siku kubwa kabisa. Nakumbuka Vatican OS na chairman. Leo nikiangalia hivi nina furaha sana. Na inanipatia vision ya AFC Leopards Sports Club. Unajua wakati tulizungumza kuhusu Vatican, watu walileta siasa wakadhani tunavunja sijui Loresho, sijui nini. I challenged a few guys. Nikawaambia we cannot have 30 people representing sijui Loresho, Kangemi as AFC members. That is wrong. Si ndio? Hii ni ngome ya Waluhya. Sisemi AFC ni ya Waluhya peke yake, but hii ni ngome ya Waluhya. So today I am happy. Lwangas, ulifikisha target. I gave you a target of 100. Secretariat, kuna mtu yuko aniambie kama umefikisha target. Mulifikisha target. Haya, nitazungumza juu ya target. So, kabla nizungumze, nimefurahi sana. Ninaona Vatican munang'ara sana. Nakumbuka t-shirt ya kwanza kuprintiwa, kuna watu walidhania sijui nini, but for AFC Leopards to grow, we must have many, many, many people joining, many branches. Na team ni watu, team si mtu. So kabla niendelee, nda introduce treasurer, although nitamwacha ni represent. I'm rushing for a personal issue. My brother lost, alipoteza mother-in-law wake, wako na fundraising leo. I'm one of the guests. But kabla niondoke, tutaongea kuhusu AFC for 7.5 minutes. You are AFC Leopards. Nyinyi ndio AFC. Na mimi nikijua nyinyi ndio AFC, najua since 1964 hatujaanza safari. But I can assure you tutaanza hiyo safari. Huyu anaitwa Morris Chichi. Huyu ni treasurer wetu. Mundu wa Mangondo, Baba Boy na Mama Boy ndio ule. So nitamwacha atani represent. Aya, Mama Boy ndio ule. Aya. Aya, kaa chini utaongea. Then nita introduce, leo nimekuja na familia yangu sababu tunaenda kwa hiyo function. Aya, my team stand up. So this is Diana, my daughter. That is Ann Shikanda, my daughter. That is Tina Shikanda, my daughter. That's Kibra Shikanda, my daughter. Na ule ni Cedric. Oh, my son, my son. Sorry. Nilikuwa na flow, nilikuwa na flow. Then Cedric is my brother-in-law. Haya, kaeni chini. Bibi yuko huko anapanga. Hawakutoka mbinguni, walizaliwa nao bibi. Yeah, wasisikie, lakini hapa niko single. So, ladies and gentlemen, Vatican Branch, I wish you all the best, Chairman. Ninajua Safari inaanza. Na niliwaambia baada ya kulaunch kutakuwa na mabonde mengi. Na hizi mabonde mengi lazima tuhakikishe ya kwamba we bring our people together, na pahali kuna watu wengi lazima watu wagwaruzane, mabega ziguzane guzane. Let's remain focused. When I came into office, nilikuwa nimefocus tukuwe na 10,000 members. It's unfortunate we are still at 2,200, na hiyo ni namba chini kabisa, because hii club ndo the biggest club in East and Central Africa. Najua wengi wetu hawatajua, but kama ushakuwa ndani ya hii club utajua joto ya hii club. Mimi nishakuwa ndani ya hii club. I know how big this club is. I have played against this club. I know how big this club is. It can actually stop the country. I have been a player in this club. Tulikuwa tunatoka all the way from Ruiru, tumeenda camp, tunaenda Nyayo Stadium game. Kuna mascientist walikuwa wanasema mkipita the right direction ya barabara, hiyo game hamtatoboa. So as AFC tunatoka Ruiru wrong side all the way to Nyayo Stadium, na hakuna mtu atasimamisha hiyo gari. Wrong side. Munakutana na polisi, zile taa amewashiwa, na siku hiyo tulikuwa na scouts, na scouts were really scouts. Walikuwa mpaka wanapiga polisi. It was a force to be reckoned with. But unfortunate, we never build structures. Ndiposa saa hii matatizo tunayo, it is because we didn't put structures in place. When I came into office with my team, Chichi and Sikuku, we tulidiscuss mambo mengi. Tunajua AFC ilikuwa haijashinda league miaka mingi. Tuliipatia priority na tukasema let's build a team that can win the league. Yes, we did that. But unfortunate, tumekuwa na setbacks mingi. You remember our second week, the sponsor left, SportPesa. It was very unfortunate. We ran the whole season without a sponsor. Season mzima, tukabakisha game 6. Corona ika happen. All the people were supposed to come to sponsor us. When Corona happened, pia wakakaa kando. We were lucky, the second season, we got some sponsors, some sponsorship which was not adequate. But tuliendelea kubuild team. I thank God, the first season tulimaliza number 6. Last season, despite kunyang'anywa point 6, tumemaliza number 4. Na sasa najua kwa mitandao watu wanaona sijui AFC, kila mtu anatoka. Kila mtu anatoka because we are trying to build a house from the top than from the bottom. Wachana hiyo top bottom. Tunajaribu kujenga nyumba kutoka juu badala ya kujenga nyumba kutoka chini. Namaanisha nini kwa hii? We look for AFC to be AFC, lazima tukue na top players. Na mumeona this season, I think you have enjoyed football. Yes or no? I think you have enjoyed football. If you are honest with yourself, hii mwaka umeenjoy football. And it is very unfortunate. Kuna meeting tulikaa, sitawaambia na akina nani, very relevant stakeholders in this country. And we agreed, we want fairness. Hatutaki kupendelewa, we want fairness in the league. There was some serious allegations that KPL wanapatianga Gor League. So we had to make a bold decision. We transit from KPL tukuje tucheze league ile we think itakuwa na fair play. And we agreed, all of us. Kuna mateam zilienda kando kama Gor Mahia, Mathare, Ulinzi, Bandari, about Zoo, about 6 teams.
AFC tulikuwa katikati, although watu walikuwa wanasema Shikanda huyu aaminiki, atakuwa sijui wapi na wapi. So mi nikawaambia, for you to make any progress in any institution, dialogue must give way. Lazima tu kuwe na dialogue. I took responsibility kuongea na wale wenzetu wa KPL for us to play one league. Walinisikiza, I thank God. I brought them back to the fold. Tukakuwa na FKF Premier League. Tukacheza league moja. I know hatukushinda league according to a few people. But in that discussion, rules za league huformiwa before league ianze. Last year but one, when Gor Mahia were given the league, those rules were in place before league ianze. Gor wakapewa league at 50% because we cannot reach 75% kabla tupeleke majina CAF. Gor wakapewa championship. I was the only person who complained because I am Gor Mahia's rival. AFC, the rivals were Gor. AFC isipo complain, then there is nothing. This year round, I remember in that meeting, somebody telling me, AFC mujaribu tu mumalize top 8 because it has taken you long, hamwezi maliza top 10. Walikuwa wanajaribu kutusaidia tukuwe na tournament ya top 8. But this is what I told them. AFC is a big team. We are serious about lifting the league. Hatukuji tu kujiunga na FKF PL because Gor husaidiwa kwa KPL. We are coming for fair play and we are coming to compete and win the league. I remember arguing with somebody, hata tukabet, lakini ameniruka bet. Nikimwambia nitamaliza mbele yake. Akaniambia that will be the ninth wonder of the world. At 50%, na nataka munisikize vizuri, at 50%, the last meeting I had before I had hii ingine tulikuwa tuna discuss kukuja FKF PL, nilikuwa kwa meeting tuna discuss how FC wataepuka relegation. Mnakumbuka rescue team? At 50% tulikuwa tunakaa kwa meza to discuss FC not being relegated. Tuna need kushinda games ngapi ndio tusikarelegatiwe. But 1 year later, at 50%, we were number 1. And I asked these guys, if the league will go to the end, we shall play to the end. Because kulikuwa na fununu ya COVID, positivity rate ziko juu, but isipofika 50%, isipofika 75%, let's follow the rules. Ladies and gentlemen, rules were changed na ikaisha hivyo. Tukaambiwa on 30th somebody will be declared, which was not in the constitution. Why am I saying this? We focused on building a team ile itashinda league. And we build a team ile ilishinda league na ingeshinda hiyo league. But the crisis we find ourselves in, for top players, you have to keep them. You have to maintain them. You have to make sure akiitisha tu kitu, boots anafaa acheze nazo mwezi moja, zingine zimenunuliwa. For FC to be a force to reckon with, ukiangalia what is happening in Tanzania, ukiangalia what is happening in Egypt, ukiangalia what is happening in South Africa, we must have our own base and our own income. Siku ile nilikaa na Luangasi na chairman nikiwaambia juu ya Vatican. Niliwaambia a sponsor will come tomorrow, ataondoka. In the middle of everything ataondoka aende. SportPesa did that, Crown Paints did that, so many people have done that. In fact, Betsafe were doing that. Lakini tukawabembeleza, tukawaambia just remain for 1 year, give us half the sponsorship, musitoke. So if tutategemea watu wengine, we will not build this team. And when we came to office, I promised to work with branches. And I'm happy the branches are here. Wanaangalia vile muna launch your branch. And this is just a task to my branch chairman. FC without branches Is dead. Why am I saying this? Corporate sponsorship in Kenya does not recognize sports. Yet football is the biggest industry in the world. So unless to make sure branches can command numbers and those numbers can come and be the first base ya kusponsor AFC, we have a long way to go. People watadhania maybe ofisi ya Shikanda ndio shida. Sawa, people thought ofisi ya Mule ilikuwa shida, wakaitoa. Same same problems, zile problems zilikuwa huko nyuma ndio zinakuja kutuchapa sahi. Mineta kulipwa some 3-5 years ago, ameenda kotini, amepewa kesi, anataka kuauction basi yetu. So many players who have played. In fact, I know people don't know this. Kuna wachezaji wengi tulicheza nao. They've come to me personally. The club owes me this. Unaongea na yeye unamwambia, let me settle with you na hii, give the club peace. But again, without a physical infrastructure, itakuwa vingumu sana tuseme we are a force to reckon with na hatuna PO box, hatuna address. So my office is working round the clock kuhakikisha ya kwamba at least tukuwe na physical address. In fact, Mheshimiwa, nashukuru sana. Kuna kiwanja tunatengeneza ya mazoezi, tulikuwa tumepeana tons sisi kama officials wa AFC. We were buying water 10,000 liters at 7,000. Kila mtu alikuwa analipa. Mimi nikianza leo, Chichi atalipa kesho, SG atalipa kesho kutwa, commercial director atalipa hiyo siku ingine, CEO atalipa. The following week tunaanza fresh. But Omsawa, thank you very much. They gave us a lorry of ilikuwa 36,000 liters. Yani whatever we were doing wali triple for free. Na nimefurahia statement yake wakati amesema team ni watu. Hii team sio ya Shikanda ama ya Chichi ama ya Sikuku. Hii ni timu yenyu. Na mkiangalia kama timu yenyu, kama uko Vatican branch, tafadhali make sure you bring your family in that branch. OS, chairman, 100 ni kidogo sana. Kangemi, kama wanaweza pitisha mheshimiwa, kura 100 haiwezi pitisha mheshimiwa. Kura mheshimiwa, kura 100 haiwezi kupitisha. So, Vatican, I'm challenging you. Sitaki kuchallenge officials. Kindly bring your family, your friends into AFC. AFC is a family. Mwona ndugu yetu alipoteza dada yake na club ilisimama na yeye. His branch, other branches, and it is good when you are bereaved, you see your people around you. So for AFC kusimama, sahii mnasikia kwa mitandao players wote wameenda, sijui nini na nini. It is okay. But we will get it right, and we are getting it right. The day I'll be leaving the office with my team, I want to hand over to the next chairman a club that has serious infrastructure ya kuenda mbele. And you will bear me witness. We are working round the clock to make sure. Wacha watu waseme sijui nini ama nini, that is okay. But I can assure you, kwa hizi miaka zetu tatu, I'm sure you've seen good football. We have improved on the rating. Tunataka, we entered office, we were handed over nothing. We were handed only debts. We shall hand over serious infrastructure. Since 1964, we have nothing to show that this is a club, apart from two buses, a KBT na hii basi tulileta juzi. But I can assure you, watch this space. Yes, sahi people can laugh at us. I know tuta struggle game ya Tusker. That one we will struggle. And I was telling some people, last year we beat Tusker tukianza league.
But we never won the league. Who knows? We can lose to Tusker tukianza league, but we win the league. We shall struggle because hatujafanya preparation mzuri. But as an office, we are preparing to make sure that AFC Leopards will regain its position from now going forward. Sawa sawa. So musife moyo, you are AFC Leopards. Mtu asikuambie ati oh, sijui tutafanywa nini, tutafanywa nini. Football inachezwa kwa kiwanja. Na mimi huambia watu, any team can lose, any team can win. As long as we have a membership kama hii yenyu, itakuwa mzuri. Na branch chairman, chair lady, kindly let us focus, we build this team. I know at times tunakuanga na wasiwasi, I don't know what has happened. The office is open. Tukuje tu kwa ofisi, we find facts, alafu tunini. Tony, nitakutuma kwa the president of Football Kenya Federation. We are not fighting anyone. We are just fighting for the rights of this club. It's unfortunate the federation has not paid us since April. The treasurer is here, atakupatia kila kitu. We did not honor the match against Gor Mahia because our players, wachezaji wetu walitusummon. Wakatuambia chairman ama office, tulicheza na Gor Mahia finals tarehe 4 and we were given 1 million. Na tunaambiwa hiyo 1 million ofisi mumepewa, and we had not been given the money. Wachezaji wa Gor wakasummon ofisi yao wakawaambia the same. So our players told us if we don't give them that money, they will not honor the match. So we realized there's something happening behind us. So we told our players, we are your fathers, we are your parents. If we have been given this money, tutawaambia tumepewa. Lakini vile hatujapewa na nyinyi mnaambiwa tumepewa na mumeamua hamwendi kucheza, we are with you. Atu pia sisi tunawaambia msicheze. Anyway, that is water under the bridge. Tutaona vile tutasort na federation, alafu tuhakikishe ya kwamba vitu zinaenda mbele. So nikimalizia, Vatican. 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 Tunataka shida ile tunayo saa hii ni FIFA. Tuna madeni, tunaambiwa kuna coach alitupeleka huko after resigning. It's unfortunate mna work na mtu alafu anaenda, kuna players walitupeleka. So tuli inherit hiyo coach from the other office and we were working with him very well until the sponsor left. So we told him we cannot be able to continue paying, to agree vile tutafanya. But yeye aka resign akaenda, and now we are here. So the chairman met in Mombasa na wakaamua, we were with them for you to support us. Kila branch ipeane 30,000 so that we can pay that debt. Tupewe nafasi ya kurecruit players. We have players wale wanataka kuchezea AFC na wako wengi, and we shall recruit those who want to play for AFC. We thank the players we've had. And what we are trying to do, especially with the physical structure and the rest, zikiingiana, we will still pay them because they have done duty, they have put us where we belong. So ninawaomba Vatican, tafadhali. Mimi nitachangia chairman, nitakuwa 1, nitaweka 1000 yangu, mbakishe 29. Alafu nitasindikisha, amesema atawabuyia drink, nitatumia chairman 5000, hiyo 15 yake ikuwe 20. And then guys, tarehe 30, mheshimiwa, tarehe 30 tuna fundraising. Najua wewe na Omusawa mkishikana mnaweza tuletea ma MCA wote United Kenya Club. Tafadhali ninawaomba. Na tukitoka FIFA, we can assure you And I want to assure you, we have a team we are building. Obstacle hiyo tuko nayo peke yake ni FIFA. Tukitoboa hiyo FIFA in the next 2 weeks, we shall build a team. We have some breathing space hapa katikati. Najua tunaanza Sunday na Tony, ningeombe president wakitupatia some breathing space, hata tutolee hiyo ya Tusker. Sitaki tufunge Tusker mapema. Najua Karo atakubali. Last time tuliwafunga, alikataa. Haya, mimi nitaenda na roho chafu. Nihakikisha kwamba so asipotoa sawa. Magame ni 34. Hizo 34 games, once tumemalizana na FIFA, I am bringing players together with my office. Wale watacompete vile tumecompete. We are in talks with them. Tumefika pahali. As we speak, I am from Western. Kuna wawili huko tumeongeleshana, wacha tumalize FIFA. Tuko na kadhaa hapa tumewaweka, tutasign nao pre-contract. Tafadhali, ile tu kitu iko mbele yetu ni FIFA. Treasurer ataongea about amounts. Alafu tukimaliza hiyo, you push me to win the league. But as I win the league, I assure you, tunataka pia tukue na kiwanja yetu, tukue na pahali pa mazoezi. We use 10,000 per day kutrain and we pay an office 100,000 per month. Kama tunaweza pata kiwanja, tuweke container, team itrainie hapo, alafu tukue tuna ofisi hapo, we'll have saved so much. Sawa sawa. Na treasurer akini support, we shall make sure akileta pesa, we get that space ikuwe yenyu. So Vatican, God bless you. I want you to be the biggest branch because Kangemi ndio ina our biggest population. Sawa sawa. Don't recruit only Luhyas. Hata Wazaire wako hapa, Wakikuyu, Wajaluo, Wanani, Wanubi, bring everybody. Sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Check.
Thank you.
Asante sana. At that moment, chairman, with all due humility and respect, tafadhali hata mimi nionekane kwa TV kidogo nikiongea. Acha hata mimi nionekane. With all due respect, chairman, tafadhali tufanyie kazi kidogo tu ndio tukurelease. Alafu kama Treasure tamaliza ingine ya nje, wewe hapa nani tafadhali tufanyie. Mkiwa na our patron na our chair. Please kindly. It's time for the official launch of Vatican. Simusema yote. AFC Leopards Vatican. So I'll just ask kindly tukae tu hivyo. Ki utafanya utaswift tu shingo. Tutacheza na shingo. Mahali pengine ndakwambia uangalie. But relax. Cameraman uko sawa. TV najua niko live. Naonekana mpaka America. Thank you for the TV people. I think Mr. Chairman and Tresh, patron, and just follow the chairman, please. Chairman,
Yes. Thank you. Fuata watu. Fuata wenzako wewe. Hello? Thank you. Okay, listen. I think that DJ stand by. Sijui ni ngoma gani uko nayo mzuri. Ngoja kidogo, tutatumia Gada. Relax. Gada. Chukua ngoma. Chukua ngoma na mkae chini. The rest of guys mkae chini. Just sit down please kindly. Hapo nataka tu media mbili, hiyo media ya simu na hiyo media ya kamera. Watu wengine tafadhali tutulie. Follow the leaders. Nyuma nini kwanza? Haya. I think the chairman is in position. The chairman is in position. Patron is in position. 1, 2, well, relax. I'll count to 10. Eh? I'll count 10. Sawa? I'll start with 10, 9, 8, 4, 3, 2, and wapi makofi ya branch ya Vatican? Thank you, Bwana Chairman. We thank you. We thank you. Twende, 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 twende. Kila mtu asimame. Simama kila mtu. Kila mtu asimame. Wapi nduru wewe? Yeah. Yeah. Wanje, wenye na iwe. Ingwe timu yanje, yanje. Ingwe timu yanje. Ingwe timu yanje. Oi. Wenye na iwe. Ay, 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 ay. Ingwe timu yanje. Ingwe timu yanje. Ingwe timu yanje. Wenye na iwe. Sikia hiyo. Ingwe timu yanje. Yanje. Ingwe timu yanje. Ingwe timu yanje. Wenye na iwe. Ingwe timu yanje. Yanje. Shikilia. Shikilia. Shikilia kidogo. Mambo bado. Mambo bado. Wacha nichukue photos. Chairman na patron. Wapi makofi? Asante. Haya, chairman na patron, soma kidogo. Haya, mama boy. Mama boy. Haya. Imeenda hiyo. Mama boy. Wapi makofi jamani? Haya, chairman. Chairman. Asante chairman. Haya, accountant. Accountant. Asante sana. Na MC, na MC, na MC, na MC, na MC, wapi makofi ya MC? Asante. Haya, tulieni kidogo tukae chini.
Koma tukienda kukaa.
Wewe ships. Wewe nipe mic. DJ wangu ametoka. Sure. Sure. Asante sana. Thank you. Thank you. Shindu shamundu. Mushiere no wana na banje. Oye, oye. Bere murebe, oye. Waba wadira ole shindu shamundu.
First of all, tunataka kulaunch our office ya Vatican. Tuko na keki yetu hapa. Tunataka kulaunch our office yenye iko adjacent hapa. Keki ya kwanza ni our office yenye tulirent hapa, tuko nayo for like a year.
Yes, chair. Sawa. Ah. Mundu chayanga mahamba weru aliyalwa mwikolo. Mundu chayanga mahamba weru aliyalwa mwikolo. Sikia, usikate kwanza mzee. Kata pole pole keki. Ngoja mheshimiwa. Unaumiza keki mheshimiwa.
Anararua t-shirt.
Wewe unarua t-shirt. Kata, kata. Kata keki, kata. Kata na chea, kata. Wote wote kata. Wapi nuru ya Vatican oye? Asante. Hii keki mheshimiwa, hii keki mheshimiwa, utachukua sahani uweke, nataka umlishe Uliza chairman kwanza.
Bibi.
Uliza chairman kwanza, acha nikuwekee mheshimiwa. Haya, sikia. Akilisha chairman wa national anapigiwa nini? Manduru anapigiwa nini? Baluya balena, baluya bale, baluya bale na bachinja musala, baluya balena, baluya bale. Kwa treasurer, baluya balena, baluya bale. Kibayale na kibayale. Oesi yale na oesi yale. Oesi yale na shiksi yale. Koleji yale na koleji yale. Familia Vatican. Koleji yale na koleji yale. Cecilia. Cecilia le na Cecilia le. Ofisi wapi ofisi le. Ya Vatican. Hey, ofisi le na ofisi le. Wao wako wengi, ofisi le na ofisi le. Vatican. Vatican ile na Vatican ile. Ikibaba sana wapi nuru wewe? Kiongozi yale na kiongozi yale. Kiongozi yale na waje kumale. Mama ipe. Waini jabu yale na waje kumale. Chea. Huyo. Chea. Asante, asante. Shikilia, shikilia, shikilia. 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 Shikilia, shikilia, shikilia. Shikilia.
Vatican oye! FC oye! Mimi sina mengi ya kusema. Najua chama nawapatia mashauri na mwelekeo. David ametupatia kwa mawaidha. Yangu tu ni kuwashukuru kwa kutukaribisha na kuzidi kuimarisha Vatican. Ni vizuri kukuwa na branch mingi na kuzidi ku work kama pamoja, kama vile tunasema sienyu ni sienyu, Obulala na amani. Sasa hapa niko na timu yangu wale nashirikiana nao kwa ofisi, ningependa tu kuwa introduce tu kidogo. Pale kuna Martin ambaye anasimamia mambo ya kupanga hesabu, Martin Mulwenge, na administrator pale kwa ofisi ni ule ndio mnashirikiana na yeye katika mambo yote ya club, ya members na supporters, Willis Okumu, Prince Okonko. Sasa yangu tu ni kuidhinisha branch na nitamkaribisha chairman na chairman wenyu na viongozi wenyu wakuja wakaribie, wajue hii ni kazi imeanza, lakini ni kazi ambayo inahitaji watu kujikakamua. Karibu tena.
So today tunawapatia certificate ya Vatican. I know you've been members and branch, but officially you are AFC Leopards Sports Club Vatican branch.
Patron akireceive hiyo certificate. Asante sana Mheshimiwa Mamba plus chairman na patron P na OS. Wapigeni makofi jameni. Asante sana. At that juncture napenda kurecognize steward wetu Mulama, wewe tuambie wananchi wakuone, wewe tu. Wewe ni steward wetu, pigeni makofi. Anafanya kazi nzuri. Asante sana. Thank you very much. Naona njaa imeanza kutuuma. Nimeambiwa kumechinjwa ng'ombe. Na ng'ombe lazima tung'ombane ndio tung'ombe zaidi. Okay, chairman. At this time, chairman host kuja hapa. Asante sana. Chikana. Chikana.
Twende, twende, mheshimiwa. Karibu. Karibu. Mheshimiwa anakula keki. Kidogo sana. Kidogo. Bwana Treasurer. Asante. Twende, twende, twende. Wacha lishe wazito. Wacha lishe.
Coach Simba, Coach Matano, tafadhali, congratulations. Kufika Vatican is a step. Umetupatia mark. Umetupatia mark kama the branch yenye ime invite coaches Simba na akaweza kufika. Thank you so much. My able treasurer kwa COC, Mama Boy. Nichome nisichome. Mama Boy, thank you so much for your effort. We really appreciate. Chairman na patron wa timu kujiamini, Bwana Afande na Musina, thank you so much. Kutoka Ruaraka, Tony Lawrence, ninashukuru sana. Ndugu Alusa, congratulations bwana, mmetufanyia kazi mzuri. All chairman, Musa Tol, nikisema kitu kama sijamention Musa Tol, wengi wanafikiria ni kijana, ni mzee wa jana pia yeye, ako na miaka zake. So ningependa kushukuru sana for all those who have sacrificed. Members wa branches zingine ambao wale wamekuja kutoa company, our neighbors, Loresho branch, Trench, tungependa kusema asante sana, you played a very big role. Members wa branches zingine ambazo sijataja, tafadhali feel appreciated. Members wa Vatican, you've done this day to be a very graceful day. You contributed your money, you contributed your effort, you contributed your time, na pia mpaka saa hii muko hapa. Ningependa kuwashukuru nyinyi wote na Mungu akaweze kuwabariki na akabariki pia mifuko zenu. We are going to the last step ya hii event, and the last step ya hii event ni first of all kwenda kwa munyanyo na kudance muziki. Nani anajua kudance rumba?
Ile fry dance ama ni free dance?
Free dance.
Fry dance.
Oh, inaitwa free dance.
Fry dance ile dry fry.
Free dance, eh? Free dance. So tafadhali, from this moment tukifunga hapa ni free dance. Kwa wale ambao wajui, tafadhali hapa mahali tuko hapa chini yetu, ukitoka tu na hiyo entrance hapo chini kidogo, wanauza kamnyweso hapo chini. Kwa wale ambao tunapigana kama mimi na Musa. Oh, Musa hapana. Kama mimi na Tony.
Na pastor.
Daktari.
Unapiga na pastor.
Kama mimi na Temina. Oh, Temina ni sawa.
Na pastor.
So ile kitu yenye tutafanya, tutashuka tu hapo chini. Tuingie hapo chini, muziki inapigwa hapo, sasa ni free dance. Lakini kabla hatujafika huko, sisi kama Vatican tulikuwa tumeorganize ka kitu kidogo. Inaitongwa kitu ya kushikilia matumbo, ndio ukimwaga kitu kingine juu inakuwa sawa. Watu.
Baranga shina itimu yeru y'Abaluya ni Ingwe koi. Khube shindu shilala, khulonde Ingwe khutsi, bulala nobulayi mutimu yeru. Shenyu ni shenyu butswa, khali shiunye bukundu. Mwana nuwowo butswa, khali abe muleme. Khube shindu shilala, khulombe Ingwe khutsi, bana beru bosi khuambane halala. Shenyu ni shenyu butswa, khali shiunye bukundu. Mwana nuwowo butswa, khali abe muleme. Khube shindu shilala, khulombe Ingwe khutsi, bana beru bosi khuambane halala. Kangemi bosi khulombe bulala, Kawangware bosi khulombe bulala munyi. Buruburu muliyo khwenyanga bulala, Baluya banje bosi khulonde Ingwe. Kangemi bosi khulombe bulala, Kawangware bosi khulombe bulala munyi. Buruburu muliyo khwenyanga bulala, Baluya banje bosi khulonde Ingwe. Waiyaki we ibranch benyanga bulala, Geoffrey Mwanzi yenyanga bulala, James Makori wayanza bulala, Kemboi Johnson malala mere butswa. Waiyaki we ibranch benyanga bulala, Geoffrey Mwanzi yenyanga bulala, James Makori wayanza bulala, Kemboi Johnson malala mere butswa. Baloteli Mulama, Evans Yamboso, Ogamba Edwin bayanza bulala, committee members bosi benyanga bulala, Rogers Khamati walomba bulala. Baloteli Mulama, Evans Yamboso, Ogamba Edwin bayanza bulala, committee members bosi benyanga bulala, Rogers Khamati walomba bulala.
AFC Baluhya, Banyolo bachimanya, Masofa paka yaba, Pandaringa boko, City bachimanya, Masoni shokako, Kasaya ngoyoko, Jacobo Keri ngoyo, Wafula numupira, Imbalambala ngoyo, Okwemba witsiko, Wanyonyi ngoyoko, Katenge ngoyoko, Situma numupira, Masika ngoyoko, Musalia witsiko, Shikokoti ngoyo, Ingwe ngweyoko.
Monyayoko.
Ingwe.
Kutsi musitiko.
Ingwe. Isena mashisero Ingwe.
Machakos wosi.
Ingwe.
Balina banjeko.
Ingwe.
Zingwe ngetsoko.
Ingwe. Isena mashisero Ingwe.
Bernard Barasa, Sami Tutira nende Chris Kubai. Basatsa basinjira khu Ingwe Kawangware branch benabo. Godfrey Kutwa, olera butswa khase. Alala nende Caroline Shisie.
Matinyu kosi na matoro. Waiyaki Branch khunyola mukhana bo 1GB nende Karo Khabutsi, bandu basinjira khutimu eyo lwobwa. Godfrey Muyonga abolanga mirembe cheche muchinyole khubirira khu pensionali.
Anna Bernard Chibondo khandi kurumunu. Aineya Mukaisi. Nalibola itimu yachimira toto.
Mwesi khubola itimu inu bukweli yachimira. Kana aloli Mombasa lwokhwabele omwana weru kene, khali nikambola ta sobere wilolera.
Sana. Alala nende muyayi wende balanga Fabian Mukeni, khurula Ilusiola. Wahanda khutimu eyo khandi koro. Alala nende Coletta Anyika. Bandu ba Ingwe benabo. Sande.
Bana beru Baluya, muparanga shina? Itimu yeru ya Baluya ni Ingwe ko. Khube shindu shilala, khulonde Ingwe khutsi, bulala nobulayi mutimu yeru. Bana beru Baluya, muparanga shina? Itimu yeru ya Baluya ni Ingwe ko. Khube shindu shilala, khulonde Ingwe khutsi, bulala nobulayi mutimu yeru. Shenyu ni shenyu butswa, khali shiunye bukundu. Mwana nuwowo butswa, khali abe muleme. Khube shindu shilala, khulombe Ingwe khutsi. Bana beru bosi, khuambane halala. Shenyu ni shenyu butswa, khali shiunye bukundu. Mwana nuwowo butswa, khali abe muleme. Khube shindu shilala, khulombe Ingwe khutsi. Bana beru bosi, khuambane halala.
Tsibranch tsili mu timu ya AFC Leopards. Noba nobwiyangu khunyola bimilili bi branch, Vatican Branch, khulondokhana nende branch yabo.
Kangemi bosi, khulombe bulala.
wamenya mu
Kawangware bosi, khulombe bulala munyi. Buruburu mulio, khwenyanga bulala. Baluya banje bosi, khulombe Ingwe. Kangemi bosi, khulombe bulala. Kawangware bosi, khulombe bulala munyi. Buruburu mulio, khwenyanga bulala. Baluya banje bosi, khulonde Ingwe.
Makhuba khuli kenyekhane. Kenyekhana khulanje bulayi, khube halala makhuba kenaka khuranga nende omukhongo, yani mwene indebe.
Waiyaki we ibranch, benyanga bulala. Geoffrey Mwanzi, yenyanga bulala. James Makori, wayanza bulala. Kemoi Johnson, alala mere butswa. Waiyaki we ibranch, benyanga bulala. Geoffrey Mwanzi, yenyanga bulala. James Makori, wayanza bulala. Kemoi Johnson, alala mere butswa.
So, kwa saa hii, Vatican Branch is officially an official branch na imekuwa declared na our national chairman, Dan Shikanda, Ametupatia certificate yetu na ametuambia ya kwamba tuendelee kusupport AFC Leopards na tuendelee kurecruit more members. Registration fee ya AFC Leopards inakuwaga mara mbili. Ya kwanza inakuwaga registration ya branch, ambapo Vatican branch tunaregister our members with only 300 shillings. Na registration ya national office inachukua only 1200. So registration ya AFC Leopards itakugharimu only 1500, utakuwa fully member wa Vatican na utakuwa fully member wa AFC Leopards nationally. Yes.
Okay. Na tueleze labda mipango yenu kama branch, naona mmezinduliwa hivi leo. Mipango yenu ni ipi tunapoanza safari ya kuwa labda kama tawi katika timu ya AFC?
Vatican branch is a social group na iko na mipangilio mingi. First on our radar ni ku make sure that we are rolling out our welfare in the next 3 weeks. Second of all, we want to make sure that tuko na revolving fund within our team so that tuweze kusupport wale members ambao wako chini, like table banking, merry-go-rounds na vitu kama hizo zitakuwa part and parcel ya mipangilio ambazo tunaenda ku roll out Vatican ikiendelea mbele.
Mbuli khale bananga Lwangasi, kukananga Lwangasi. Ibranch yeru khwaranga khumusinji kuli hafifu, lakini makhutsiriranga nende makhuchendanga halala manya bana ba AFC Leopards, khukhabanga bana ba AFC Leopards bashiri khumanya itimu tawe. Khubalera karibu khu branch, khubalera karibu khu timu, bisunde khu AFC Leopards khusupport itimu imanya bana ba mulembe. Shindu shia khabili, ibranch yeru iyi yakhamala nao mwika mulala ni nusu, lakini nuhenza khukasi ya khuhenzere khumwika mulala ni nusu oko, khufwana manya khuhenzere mika chibili, khudukhitse member 100. Na tsibranch tsindi tsikompitanga nende ibranch yeru iyi. Khubasaya sana, shikhukholanga competition tawe, shindu shia khulikhu khutsia khusata ipesi yeru manya Vatican branch. Other branches, they will see a very good example on us. Nakhasayi icommittee yeru under our chairman Brian Kivaya nende committee yosi halala na members beru khuchimirane khube shindu shilala, khusupport itimu, khubule khulekha itimu yeru itsie hasi tawe.
Sasa khutsi saa ino mani khuli Vatican members ama officials nindi treasurer, khupanganga khuri in the next 2 weeks or 3 weeks khwenya khube nende welfare. Halafu sayanga bandu bosi, bandu bali Kangemi ino babe bitsanga mu Vatican branch. Vatican branch ni indayi, nuli nubutinyu nuli ne raha, witsa khulaba tsa shindu shilala, khulachimirana mukhono, khulakhola shindu shiosi. Inamba yanje yisimu 0724890006. Niwenya khundola, khubarumula tsa hena alwaya, numina tsa shindu eshi shikhola tsa tititi, shinjere, mang'ondo kinjere.
Khulira bananganga Cecilia Tamba, nende vice chair. Shindu shikhuranga sanditsa iofisi yakhola nayo ikasi, sanditsa Mr. Chairman, viongozi wenzangu bakhwenzira nabo halala, shichira khuli mu ofisi indala makhukhola ikasi bulayi. Mipango chianje nokhukhola ndi, khuli AFC Leopards khuhambane khube shindu shilala, khulere bana beru halala, khusapota itimu yeru itsie khumbeli.
Khumira bananga Victor Shonda. Kwanza sanditsa iofisi yanje khuli khukhola ikasi pamoja. Na mbola bana beru bosi khwiyunge khube halala. Vatican ni branch itsitsa imberi, na khuli nende tsiprogress tsindayi sana amberi wa khutsitsa ya. Khuli baboli welfare, alafu upande bwa khwitsa OS, khupanga khali upande bwa transport, khunyala khuhenza khali amberi wa khutsitsa ya niba khunyala khunyola mutoka kweru, niba kunyala khukhonya mutsinjira tsiosi tsia busafiri malayi nende mabi, khuchendere halala khube shindu shilala. Yeah.
Enze manya vice SG, khwaranga ebranch yeru last year on February, khwakhamala mwaka na tuko na member 100 plus. So, ndi na matumaini kitambo khumale miaka chibaka, khulaba khubukule tsistep tsindi tsinyishi sana manya Vatican. Shindu shikhuranga buongozi bwa Vatican ni number 1, 100%. Members banje bali 100% committed. Isa yosi ubenyanga, wako available. So, ni shukrani kwa siku ya leo khu members banje, nabachili litukhu lia nunu lifwana khuli lili ndi, eplan yeru yali khurula khale, ikifail kwa shughuli ambazo haziwezi epukika, lakini khulitukhu lia nunu, khufanikiwe khulomba litukhu lia nunu. Shukrani yanje kwanza itsitsanga khu members banje ba Vatican branch, nenonditsa khu viongozi nende entire AFC Leopard fraternity. Thanks for everyone. Thanks for coming.
We love you all. We love FC Leopard.
Kwa majina ni Mlama Eric. Kitu ya kwanza, wacha nishukuru members wote na viongozi wa Vatican kwa kazi ambayo tumefanya siku ya leo. Kazi yangu muhimu haswa ni ku make sure kwamba viongozi wetu na members wa Vatican wameshikana na kwamba tunaendelesha Vatican. Lengo kuu langu ni make sure kwamba kuna uhusiano mzuri kati ya members na viongozi wetu, na kama kukiwa na shida yoyote pia tujue ni njia gani ambayo tunaweza tatua hiyo shida. But siku ya leo tunataka kusema kwamba tuko na furaha sana kwa sababu mheshimiwa president wetu Dan Shikanda amekuja na amelaunch group Vatican, so it's officially that Vatican ni group ambayo inatambulika katika FC Leopard. Tumeshukuru sana na Mungu abariki Vatican.
Kwa majina naitwa Victor Zianji, nikiwa chair committee. Sasa hiyo tunapanga kufanya kitu, tunaitana, tunakaa, mimi kama mwana committee tunatoa maoni. Maoni tukiona ikipita tunasema ni hivyo. Mimi ndio kwani tunarekebishana kama mwana chair committee, ukiona mahali makosa iko na warekebisha. Ni hayo tu.
Mala bananga Patricia Mwanje, nindi disciplinary wa Vatican, ndi member khurula mweri wa khabili, nicho ni mwaka, niko hapo kwa kunyorosha. Makosa ikitokelezea, niko hapo kusimama kama niko ngangari, kwa kila kitu niko sawa.
Makosa ni kama gani? Mtu akikuja kwa group kama amelewa ama nini?
Okay, makosa ni kama mtu akiongea, as in tuko na wall yetu ya group, si ndio? Mtu akiongea hapo makosa, then unamuwarn.
Anakula remove.
Yeah, kabla kule remove, unamuwarn, si ndio? Mara ya kwanza, mara ya pili, si ndio? Ya tatu tunamweka nje kidogo, unaelewa? So akishakaa nje as in 1 month hivi, kama haja apologize, tuko na right ya kumtafuta ama tutafute akuje aombe msamaha, na tunakubali kuomba msamaha na tunamrudisha, tunakaa pamoja. Yeah. Yes.
Moffat Mutiva, Secretary General wa Vatican Branch. Kwenye branch yete kobe focused. Kijira kufana tofauti ninge zi branch zindi ziosi ni chigira kobe one kozinzira under principles ndi kobe principled kobeka target ninge timeline ikintu cyose cyagukora, alafu transparent izi record zose kuri SG rwakobe ninge our general meetings kozibeka open, all members banarakola cyagukora. So every single coin yakoreta hala ko ebe accounted for. Number two, kobe ninge welfare kwena kuregister right away after launching, kwena all members bajage kubaha se welfare. Branch ni ndara kuzi branch ziena zikore bindu tofauti kabisa. We don't only concentrate kuba fans b'omupiira, kwena kandi kwempower bandu bakobe nabo babure kubaza ndi kusherekea omupiira ili hali abandi babe baminika abandi babe hasi. So all members bararemain equal because ni task iturele izi sendi anohomba contribution na kobe nenge zi project za gukora. Member be hasura kumlifta abanara ko kwe support bene they come in. So kuzenzera hala as a team na hii ni family. When we have fun kokore fun fun zetu kuri ni family. So all in all, abandu bose abe interest ukwingira mu branch yose be karibu nenge Westlands, narakubabola Vatican ni ye branch endahi yamnara kozamu they accommodated umundu osi n'umundu. We are all equal. So have your time, come, kura welcome, kura kumanya icyo ukora, nura feel at home. Thank you.
Maxwell Ndenga. Vatican vile tumefungua officially, we are expecting to administer more members na tukuwe na mafans wengi sana wa AFC hii Kangemi, cause Kangemi ndio hometown kwa Waluhya wote. Mluhya before afike Nairobi kwanza anafika Kangemi, juu Kangemi ndio home. So here in Kangemi we are going to have more members, more fans and expect more from us. We have more projects ongoing, so expect more from us.
First of all, ningependa kushukuru jamii mzima ya AFC Leopards kwa kukuja kusherehekea na sisi hapa Vatican Branch. Wamefanya event yetu imekuwa very colorful. Tumeenjoy, tumefurahia. Tutawasupport pia sisi wakati pia watakuwa na events kama hizo. We will always be ready to support them kwa sababu wamekuja kutusupport kwa vyovyote vile.
Kitu ya pili ile ningependa kusema, ningependa kushukuru ofisi yangu kwa ile kazi ambayo wamefanya all this time ku make sure that Vatican Branch inafanya part yao in a very organized way. Ya mwisho ningependa kushukuru my members. Members wangu walijitolea kwa hali, mali na kifedha ku make sure that Vatican Branch imefika mahali ambapo iko saa hii. Ukiangalia hata sisi wote members wa Vatican, we are well branded. I have branded close to 85 members. So that means Vatican Branch, it is setting a pace for very many other branches within AFC Leopards. Thank you.
Vatican Branch yakhafungulwa officially nunu. Niwamenya tsimbeka tsia Westlands nomba Kangemi, niba shuli mu branch yosi yosi ta ya AFC, basi uli nubuyangu bukhuba nowunganga nende ebranch balanganga Vatican Branch. Mwene uloli, niwenyanga makhuwa manyishi, khumanya manyishi, tsinamba tsieru tsiya khunyola khu Facebook, Bulala TV, YouTube, Bulala TV, subscribe, khumanyane niba uliyo, maybe uli chairperson wi branch yosi yosi, niwakhenya Bulala TV bene tukha khu branch yoyo, basi khukhabe yao khu Bulala TV, inamba irire yao khukhabe, khwalaba khwitsanga khumanyekho ndi khandi ubolere khu Baluya, mukhola murina mu branch yoyo. Nindipoteranga emesa mibayo khu Bulala TV, lira lianje ni Jesse Tetei.
Ingwe, ingwe yitsanga ingwe.